Tunafahamu kwamba tendo la ndoa hufurahisha na hufurahisha kwa kadiri muda unavyozidi kuendelea mbele, na hii ni toka enzi za mababu zetu. Hili ni tendo ambalo limetokea kufurahiwa sana na wanaume pamoja na wanawake. Hata hivyo, wale wanaofanya tendo la ndoa wanaweza kuwa katika hatari ya kufa na wakafa kifo cha ghafla kabisa, au wote wanaweza kupata maambukizi au hata kuugua wakati wa tendo hilo. Ni jambo ambalo linawashangaza wengi sana. Sasa kumekuwa na taarifa, na hizi ni taarifa mbalimbali, kwamba baadhi ya watu wamekufa kutokana na unyanyasaji wa kingono, jambo linalowashangaza wengi, huku baadhi wakisema ni hali ya kawaida ya kidunia, na wengine mara kwa mara hulaumiwa kwa matukio hayo, hususan wale wanaoshiriki ngono nje ya ndoa. Wengi huwa hawaamini tukio kama hili linapotokea, lakini wataalamu wa masuala ya tiba wameeleza mambo yanayoweza kusababisha mtu kufa wakati wa tendo hilo, iwe kwa wanawake au kwa wanaume. Kupitia Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Kati ya mambo ambayo yanaweza kusababisha mtu kufa wakati wa tendo la ndoa, jambo la kwanza ni matumizi mabaya ya dawa. Wanaume mara nyingi hutumia dawa za kitamaduni au mitishamba ili kuwasaidia kuwa thabiti wakati wa tendo hilo, na wengine huzichanganya na bia wakiamini kuwa zitawasaidia katika kuongeza nguvu za kiume na hivyo kuweza hata kujamiiana na wanawake zaidi ya mmoja. Wakati mwingine baadhi ya wanaume huvuta sigara na madawa mengine ya mihadarati ili kuongeza nguvu zao za kiume. Hili halina ithibati ya kisayansi, lakini ndiyo mambo ambayo watu hufanya. Kile ambacho hawajui ni kwamba madawa hayo huwa na kemikali inayoitwa nitrate ambayo inaweza kusababisha shinikizo la damu na kusababisha kifo cha ghafla wakati wa tendo hilo. Mwisho wa yote, athari zake huwa ni mbaya, licha ya heshima wanayoitaka kutoka kwa mwanamke wanayefanya naye tendo la ndoa. Sababu ya pili ni maradhi ya moyo. Matatizo ya kiafya sio jambo linalopaswa kupuuzwa inapokuja swala la kushiriki mapenzi. Mtu mwenye historia ya ugonjwa wa moyo anaweza kufa wakati wa tendo hilo kwa sababu moyo wake utafanya kazi ngumu kuliko wakati wa kawaida. Sababu za mara kwa mara za magonjwa ya moyo, hususan kwa wanawake wenye zaidi ya miaka 50 na wanaume wenye miaka 40, ni shinikizo la damu, uvutaji wa sigara, kisukari, kiharusi na magonjwa mengine. Sababu nyingine ambayo mara nyingi husababisha magonjwa ya moyo ni msongo mkubwa wa mawazo. Mshtuko wa moyo wakati wa tendo la ndoa mara nyingi unawakumba wanaume kuliko wanawake. Tafiti inaonyesha hivyo. Lakini tendo la ndoa ni kichocheo adimu cha mshtuko wa moyo. Ni visa 34 tu vya mshtuko wa moyo kati ya visa 4557 hutokea wakati au ndani ya saa moja ya kujamiiana, na 32 ya wale walioathiriwa walikuwa wanaume. Utafiti huo uliwasilishwa katika mkutano wa American Heart Association wakati wa kutathmini vichocheo vinavyosababisha mshtuko wa moyo. Hatua hiyo hutokea wakati moyo unapopata matatizo ya kuacha kupiga. Mtu hupokea fahamu na kukosa kupumua iwapo hatofanyiwa utaratibu wa CPR ili kumwokoa. Mshtuko wa moyo ni tofauti na shambulio ambalo hukumba moyo na kuzuia damu kuufikia. Sababu ya tatu ni matumizi ya kupindukia ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. Dawa ya Viagra imekuwa ikiuzwa katika maduka mbalimbali ya dawa duniani kwa lengo la kuwasaidia wanaume hususan wenye magonjwa yaliyoathiri nguvu zao za kiume kuweza kurejesha uwezo huo. Kulingana na wataalamu, dawa hii inapaswa kutolewa na daktari kwa vipimo vinavyohitajika kulingana na tatizo lenyewe la kiafya. Hata hivyo, kutokana na upatikanaji kwa njia rahisi wa dawa hizi, baadhi ya vijana na wanaume wamekuwa wakizinunua kiholela kwenye maduka ya dawa na kuzitumia ili kuwaridhisha wapenzi wao. Kulingana na wataalamu, matumizi yasiyofaa ya dawa hizi yanaweza kusababisha matatizo ya moyo Na hivyo kuweza kuchochea kutokea kwa kifo wakati wa tendo hilo. Katika kipindi cha Afya Kona leo tumetazama athari za kifo cha ghafla wakati wa tendo la ndoa. Hakikisha unaungana nasi kila siku ya Jumatatu kwa lengo la kufahamu zaidi masuala ya afya.